Mungu alimuinua mwanamke mjane kwa ajili ya kula kwa Eliya katika kipindi kile kigumu. Pointi ya pili, katika kila nyakati ngumu anazopitia mwanadamu, huwa Mungu kuna mtu anamuinua au anainuliwa na Mungu kwa ajili ya wakati huo na kwa ajili ya mtu huyo. Hakuna wakati mgumu utapitia wewe, hata uwe na historia mbaya kiasi gani, hata watu wasambaze habari zako mbaya kiasi gani, ukawa unapitia kwenye wakati mgumu, kuna watu wataambiwa habari zako mbaya na bado watakusaidia, hawatakuacha. Kuna wengine watakuacha, watakukataa, lakini kuna wengine watashikamana na wewe. Wasikie historia yako ilivyo mbaya, wahadisiwe na kuaminishwa kabisa, na vithibitisho vije kwamba wewe ni mtu mbaya, umetenda vibaya, ambao hufai kukaribishwa na watu, hufai kusaidiwa na watu. Katika wakati huo huo kuna mtu atayashikia yote na atakusaidia. Atayashikia yote, hatashikamana nayo, atayapuuza, atakusaidia. Yuko mtu Mungu alimuinua mwanamke mjane kwa ajili ya kula kwa Eliya. Maana yake kipindi hicho kula ilikuwa shughuli, yani chakula kilikuwa shughuli. Ndio maana Eliya mwenyewe alipoenda kwa mwanamke mjane, alipomuomba chakula, mwanamke mjane alikataa. Alisema tumebaki na kibaba kimoja tu cha chakula ambacho mimi na mtoto wangu hakitutoshi. Ninaokota kuni mbili nipike nile na mwanangu, angalau kupunguza tu njaa kidogo, lakini baada ya hapa hatuna tena, tusubiri kufa. Ndiyo huyo Mungu amemuinua kwa ajili ya kumlisha Eliya chakula ambacho na yeye hana. Kila wakati mgumu kuna mtu yupo kwa ajili ya wakati huo. Kuna mtu Mungu amemuinua kwa ajili ya kukufuta machozi, kwa ajili ya kukutia moyo, kukuambia baba, mama, unapitia hili, sio wewe wa kwanza, litapita, litaisha. Majira magumu yapo, na watu walipita kwenye majira magumu wakaenda kutukuka, wakaenda kuneemeka. Atakufunulia Biblia, atakutolea mfano wa fulani, mfano wa fulani ambao alipita lakini baadaye yuko kwenye nafasi nzuri, alipita pagumu lakini baadaye yuko na maisha ya furaha, ya kicheko. Atakutia moyo, atakusaidia kadri ambavyo Mungu atamgusa akusaidie. Utaendelea na maisha, utavuka pale. Kila wakati mgumu kuna mtu ameinuliwa na Mungu kwa ajili ya kumsaidia mtu katika huo wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakukataa ndugu zako wote, lakini yuko mtu atasimama kama ndugu yako, ataumia na wewe kama ndugu yako. Utapoteza baba, utapoteza mama, atasimama mtu kwa niaba ya mama yako. Atakupenda kana kwamba alikuweka tumboni miezi 9. Atakuhudumia kana kwamba ni uzao wa tumbo lake kabisa. Utakula wanachokula watoto wake aliowazaa. Utafurahia maisha kama wanavyofurahisha maisha watoto wake aliowazaa yeye. Yuko mtu ambaye Mungu atamleta na atamweka kwenye hiyo nafasi, atampa hiyo nafasi, atamwambia nilelee mtoto wangu, mfanye awe mtoto wako. Huyu mtu usiache akaishi maisha ya machozi, ya kilio, ya kukosa mama, ya kukosa baba. Nimekuinua wewe uwe baba kwenye maisha yake, nimekuinua wewe uwe mama kwenye maisha yake. Amemkosa mama, lakini simama wewe kama mama. Alafu yule mtu anaenda anasimama kama mama. Haya ya. Ndio maana Biblia inasema njia za Mungu hazijawahi kuchunguzika. Mawazo yake sio mawazo yetu, na njia zake sio njia zetu. Kama mbingu zilivyo juu sana, kadhalika mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo ya kwetu sisi. Kadhalika njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu sisi. Yuko mtu ameinuliwa na atainuliwa kwa ajili yako. Endelea kujitia moyo kwamba wakati unakuja, ukishatimia huo wakati hautalia tena. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Wakati uko kwenye kilio na machozi yasiyo ya kawaida, Mungu anaona safari yako ilivyo ndefu, na safari yako ilivyo ya neema, na safari yako ilivyo ya utukufu na heshima. Anakuambia mwanangu, amka ule, safari yako bado ndefu sana. Maisha yako sio haya unayoishi leo. Maisha yako sio haya, hapa unapita tu. Maisha yako yapo hapo mbeleni. Haleluya. Hii ni njia tu. Pita kwenye hii njia, baadaye utatokea. Pita kwenye hii njia, Ya machozi, njia ya simanzi, baadaye utatokea kwenye njia ya furaha na amani. Pita kwenye makorogesheni haya, iko lami mbele yako inakusubiri, sio mbali sana. Eliya alipoona jinsi yule mjane alivyokata tamaa ya kuishi, neno la kwanza alilomwambia ni neno la kumrudishia tumaini la maisha yake: usiogope. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke mjane alikuwa anaogopa kwamba tunakula, tukishamaliza kula tunasubiri kufa. Anamwambia usiogope. Nilikwambia jana usiogope, nakwambia na leo usiogope. Kwa nini? Kwa sababu pipa halitaisha unga na ile chupa haitaisha mafuta mpaka Mungu atakapoleta mvua. Utatembea kwa kula kwa neema, kufanya biashara kwa neema, kusoma kwa neema, kufanya kazi kwa neema. Kuna cheo kinakusubiri pale mbele. Wakati mwingine umia tu kwa kufanya kazi pale pale ulipoajiriwa, umia tu, umia tu, lakini maadamu ni Mungu alikupa pale, kaa pale pale. Mungu akamwambia Eliya, nenda kwa mwanamke mjane, nimemwagiza akulishe. Alipoenda kwa mwanamke mjane, mwanamke mjane akakataa, na akamwambia ukweli kwamba unga uliobaki mimi na mtoto wangu haututoshi, unakuja na wewe tena. Ile lilikuwa ni jambo la kumfanya Eliya ageuze arudi alikotoka. Ngoja tuende upande mwingine. Mungu aliwaahidi wana wa Israeli nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakati wanaenda kupeleleza taarifa walizoletewa unazikumbuka? Kwanza ni nchi nao wala watu, cha kwanza. Kwa hiyo mnaenda kuliwa, eh? Sawa. Pili, watu wa mji ule ni majitu, sisi ni panzi. Na wakaambiwa hatuwezi kupanda kupigana nao kwa sababu wana nguvu kuliko sisi. Wana wa Israeli waliposikia, unajua kilichotokea? Walilia, kulikuwa na kilio kisicho cha kawaida. Nashangaa Eliya akulia alipoambiwa unga uliopo unatutosha mimi na mtoto wangu, tena kwa sasa hivi tu tule alafu tufe. Ilikuwa ni jambo la kumfanya Eliya rudi ulikotoka, kazungumze na Mungu wako vizuri, akuelekeze vizuri, maana humu ndani hamna chakula. Ni hapa amekutuma uje ule kweli, sisi wenyewe havitutoshi. Wana wa Israeli waliposikia zile taarifa, vilio vikaanza. Wana wa Israeli walikuwa hawamjui Mungu hata kidogo. Eliya alikuwa anamjua Mungu, ndio maana akamwambia nenda fanya kama ulivyosema, lakini nipikie mimi kwanza, nipikie mimi kwanza. Eliya anaambiwa unga uliopo mimi na mwanangu haututoshi hata leo, tunakula tu sasa hivi alafu tusubiri kifo. Anang'ang'ana, anamwambia sawa, nipikie mimi kwanza. Maana njaa aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu haikuwa ya kawaida, mpaka amuonelee huruma mjane. Mjane anasema chakula hakitutoshi, bado anasema sawa, nipikie mimi kwanza. Kwa nini? Alikuwa anamjua Mungu. Maadamu Mungu alimpeleka kwa mwanamke mjane, maana yake kulikuwa kuna muujiza wa chakula kwa mwanamke mjane. Eliya alikuwa anauona ule muujiza, mwanamke mjane alikuwa haoni ule muujiza. Ndio maana anachoambiwa na yule mwanamke kilikuwa hakikliki kwenye maindi yake, lakini alichoambiwa na Mungu ndicho alichokuwa ameshikamana nacho. Mjane haoni chakula kwenye pipa lake la unga, Mungu anaona pipa la mjane lina chakula cha kutosha cha kuwafanya waishi kwenye hiyo crisis mpaka mvua zitakaponyesha. Lakini mwanamke mjane yeye haoni, na Eliya anaona kama Mungu anavyoona. Ndio maana Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vyema, kwa sababu Bwana analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Sio kwamba Mungu alikuwa anamaanisha Yeremia ni kipofu, hapana. Lakini kuna kuona alikuwa anakutafuta, sio kule kuona kwa kawaida, kule kuona kwa jinsi ya rohoni, kule kuona kwa tumaini la rohoni.
Kule kuona kwa kiimani ndiko alikokuwa anakumaanisha Mungu kwa Yeremia. Ndio maana akamuuliza unaona nini? Sio kwamba Yeremia alikuwa kipofu, lakini alikuwa anataka aone kwa jinsi ambavyo Mungu anaona. Mwanamke mjane alikuwa haoni kwa jinsi ambavyo Mungu anaona, lakini Eliya alikuwa anaona kwa jinsi ambavyo Mungu anaona. Kwa hiyo Eliya alikuwa anatafuta ule muujiza ambayo Mungu ameshamuonyesha wa chakula cha kutosha mwanamke mjane, mtoto wake na Eliya mwenyewe mpaka mvua zitakaponyesha. Ndio maana akamwambia Aishe, sheria ya kwanza nipikie mimi kwanza, ili pipa la unga lisiishe, ili chupa ya mafuta isiishe. Tengeneza kwanza kwa Bwana, tengeneza kwanza kwa Bwana. Hautaishiwa huo unga ambao unaona umeisha. Kuna namna Mungu anaweza akafanya huo unga utakula mpaka utaukinai, hiyo mafuta utatumia mpaka utakinai. Haya ya. Natamani uone kama Mungu anavyoona kuanzia leo. Mungu akupe hayo macho ambayo Mungu alimpa Eliya. Eliya akaliona tumaini ndani ya chakula ambacho wengine hawalioni tumaini, lakini Eliya anaona kuna tumaini. Wana wa Israeli, kilichomkaraisha Mungu akataka kuwaua wote ni kuto kuona kama Mungu anavyoona. Waliahidiwa nchi iliyojaa maziwa na asali, vita walizokutana nazo. Hebu tutafakari kwa pamoja. Kwa nini Mungu aliweka asali ndani ya nyuki, asiweke asali ndani ya nzi? Wale nzi ambao wakikusanyika unafanya tu wameondoka, unachukua zako asali. Kwa nini akaweke kwa nyuki jamani? Tumsogelee nyuki tutoke na manundu na asali tuzikimbie. Hivi kwa nini? Kila mambo mazuri yana gharama zake. Unataka asali, kapambane na nyuki. Mungu akikuambia nimekupa hiyo ofisi, vita utakazokutana nazo zisikusumbue. Pambana. Kila mahali penye neema ndipo penye watu wenye nguvu. Kila mahali penye neema ndipo penye watu wakali sana. Kila mahali penye neema hapakosi watu. Mungu anasema nimewapa nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakaenda wakakuta hapo kwenye maziwa na asali kuna minjemba. Wakasema sisi ni panzi jamani. Wale watu wanakula maziwa na asali, sijawahi kuona taipu za watu wale. Kuna watumishi wa Mungu wawili wakawanyamazisha watu wote. Wakawaambia jamani, tuendelee kumwamini Mungu aliyetupigania Misri kwa mapigo 10, akashusha kiburi cha Farao, ataenda kutushindia na huko pia. Maadamu Mungu ametuahidi kwamba ni eneo letu, ni mahali petu, ni biashara yetu, ni eneo letu la kibiashara, ndipo ambako Mungu anataka tuajiriwe, ndipo eneo ambako Mungu anataka tukafanye kazi ili tufanikiwe sana. Tutakachotukutana nacho twende tukapambane, maadamu Mungu ametupa na mkono wake uko juu yetu. Watu wengi wakikutana na vita wasema hapa Mungu hakunipa. Mungu naomba unitafutie mahali pengine penye amani. Yaani ni sawa sawa, Mungu nitafutie mahali pengine penye nzi. Haleluya. Maana nzi nikiwapiga tu wameondoka. Nenda kwa nyuki kawaambie unataka asali. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwenye kila mahali penye mafanikio, kila mahali penye unono, kila mahali penye neema, ndipo penye watu tena wakorofi kweli kweli. Mungu anakwambia nimekupa pale, maana yake nenda kapambane, katumie hekima, katumie akili, katumie imani, katumie neno, katumie nguvu, uhakikishe unaenda kumiliki na kutawala pale. Ni safari fupi sana, hata sio safari ndefu. Usife moyo, maadamu ni Bwana amekupeleka, basi mkono wake wa vita uko juu yake. Kila vita itakayoinuka juu yako utaishinda tu kirahisi sana. Hakuna mtu anayeweza kukuondoa mahali ambako Mungu amekuhakikishia kwamba nimekupa. Maana yake kama kuna vita zitatokea, nitakupigania. Kama kuna dhiki zitatokea, niko pamoja na wewe. Kama kuna moto utawashwa pale, tutakuwa pamoja kwenye huo moto. Kama ni kuna gharika, halitakugarikisha. Ndiyo maana Mungu alipowahakikishia Meshaki, Shadraka na Abednego kwamba yuko pamoja na wao, hawakuogopa moto wa mfalme uliochochewa mara saba. Wakawa wakuu wa wilaya, ukuu wa wilaya wa Mbinde, Unapitia kwenye moto kwanza, ndio baadaye unakuwa mkuu wa wilaya. Wale jamaa wasingepitia kwenye ule moto, ukuu wa wilaya sahau. Moto ndio uliowafanya wawe wakuu wa wilaya, kwa jinsi ambavyo Mungu wao alijidhihirisha na alivyowaokoa. Mfalme akaona nahitaji vichwa kama hivi kwenye nafasi nyeti, kwenye uongozi wa taifa langu. Nahitaji watu wenye Mungu wa namna hii, ili Mungu wao anisaidie na mimi.